Bana, ukistaajabu ya Musa utakutana na Bajau. Hebu fikiria jamii inayozaliwa, kuishi, hata kufa juu ya bahari, si kwenye visiwa, bali juu ya mitumbwi midogo na nyumba zilizojengwa juu ya vigingi baharini. Hawa sio wahamiaji wa kawaida, hawa ni Bajau, watu wa ajabu wanaoishi kama samaki, wakivuta pumzi kwa dakika 5 chini ya maji bila mitungi ya oksijeni. Msimulizi wako ni mimi Mr. Sure. Karibu. Watafiti wamegundua kuwa Bajau wana wingu kubwa kuliko binadamu wa kawaida. Uwezo wao wa asili unawezesha kuhifadhi oksijeni zaidi wanapozama. Kutana na Bajau wanaopiga mbizi kwa zaidi ya dakika 4 bila kifaa chochote cha usaidizi. Wanaweza kushuka hadi mita 70 chini ya bahari wakitafuta pweza, samaki na hazina baharini kwa kutumia mikuki ya jadi. Makazi yao ni mitumbwi ya mbao iitwayo lepa lepa au nyumba ndogo zilizojengwa juu ya nguzo baharini. Kila nyumba ni kielelezo cha muundo wa asili. Zinainuka kuvuta pumzi ya upepo na kupanda kupokea nuru ya jua, zikicheza dansi ya upepo na maji. Wanahama kutoka eneo moja hadi jingine kama ndege baharini, wakifuata samaki na hali ya hewa. Bahari ni ardhi yao na upepo ni rafiki yao wa karibu. Bajau si tu wapiga mbizi, ni wasanii wa maisha. Mitumbwi yao hupambwa kwa michoro ya kiroho, muziki wao huimbwa kwa sauti za mawimbi na ngoma zao huchezwa juu ya maji. Familia huishi pamoja zikishirikiana kila kitu, huku mila zao zikichanganya Uislamu na imani za asili. Lakini dunia inabadilika, sheria za kisasa, uvuvi kupita kiasi na mabadiliko ya tabia nchi vinawalazimisha baadhi ya Bajau kuhamia nchi kavu. Wengine wanapoteza ujuzi wa baharini, wakikumbatia maisha ya mjini, lakini roho ya bahari bado imo ndani yao.